Kwa majina anaitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumefanya mkutano mkuu na sisi ikiwa kama viongozi wenyeji. Mkutano tulikuwa tupo pamoja na naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda, na mkutano ulikuwa na tija kubwa sana, na viongozi wa wafanyabiashara wameweza kuwakilisha kero zao. Moja ya kero ambazo tumezungumzia kuhusiana na uwekezaji mkubwa ambao unawekeza Ubungo, ambapo Wachina watakuwa na maduka 500 na Watanzania watakuwa na maduka kwa ujumla hilo eneo litakuwa na maduka 6,000. Kwa hiyo tumemweleza athari zake Wachina watakapokuwa wamepewa mradi huu, lakini vile vile tumezungumza changamoto na athari wenzetu ambao wamewekeza majengo yao hasa Kariakoo. Mji huu wa Ubungo utakapokuwa umekamilika ule ujenzi, maana yake watu wengi watalazimika kwenda kufanya biashara Ubungo. Kwa hiyo tumeshauriana na kiongozi namna gani tunaweza tukakaa pamoja na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tukajaribu kuwalinda wazawa, kwa sababu wenzetu wa China wana mtaji mkubwa na kuna fursa kubwa ambayo Wachina wanaipata kutoka kwa serikali yao. Kwa hiyo na sisi tumeona ni vema serikali tukakaa pamoja ili kuangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana. Hilo ndio jambo ambalo tumekuwa nalo hapa kwa muda mrefu, lakini vile vile tumezungumzia masuala ya kodi za bandari. Kodi za bandari tumemweleza kwamba ni changamoto kutokana na bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo sasa inalisha nchi nzima, kumekuwa hakuna kodi zile za usawa. Kwa hiyo tumeshauri kwamba kwa nafasi alionayo ajaribu kuangalia kwamba kuwe kuna kodi zile za mlinganyo, kwa sababu wakati tunaingiza bidhaa bandari ya Dar es Salaam, makasha yanayofanana, bidhaa zinazofanana, kodi yake ni tofauti. Wenzetu wa mamlaka TRA wana nafasi ya kadiria kati ya 1% mpaka 10%. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kero ambayo kimsingi kama sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeona ni vema tukashirikiana na kiongozi kwa ajili ya kuzitatua kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam. Na nashukuru sana kwa ushiriki wa viongozi wote mikoa yote Tanzania kwa kuruhusu mkutano huu kufanyika Dar es Salaam. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.